Online TV.
Msemaji wa familia ya hayati Dr. John Pombe Magufuli, Ngusa Samike, amesema kabla ya kifo chake hayati Dr. Magufuli aliongoza sala na nyimbo akiwa na madaktari na wauguzi wake. Amesema pia kabla ya kifo cha hayati Magufuli, Mwadhama Polikapi Kardinali Pengo na paroko wa parokia ya St. Peter Padre Elista Makubi walimpatia huduma ya kiroho ya upako mtakatifu. Lakini pia shehe mkuu wa Tanzania Mufti Abubakar Zuberi naye alimfanyia maombi kabla ya kifo chake. Tukatangaziwa na mdogo wake aliyekuwa anamuuguza akasema kuwa Rais Magufuli wakati tupo hospitalini muda wote alikuwa anaimba nyimbo za dini na kila dakika aliyekuwa anaanza kumuhudumia alikuwa anamwambia Dakta, Mungu ni mkuu zaidi ya yote, tusali kwanza. Kila wakati alikuwa anasali na anatuambia sisi wote kila wakati na salini kuna Mungu, na akatuambia naombeni mnitie Kardinali Pengo na Padre Makubi, paroko wa St. Peters. Kardinali Pengo na Padre Makubi wakaenda hospitali. Alivyowaona alifurahi sana, akawaambia nimejikabidhi kwa Mungu, naombeni kitubio na sakramenti. Basi Kardinali Pengo akabaki naye peke yake, akaungama. Baada ya hapo wakasali misa pale kitandani, akapakwa mafuta matakatifu, wakaendelea kusali. Kauli aliyowapa kardinali na padre ni kuwa niombeni na nimejikabidhi kwa Mungu na Mungu ni mkuu sana. Basi kardinali na padre baadaye wakaondoka. Siku hiyo hiyo ndiyo aliyofariki mchana, akapewa huduma ya kanisa jioni akafariki.
Tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa kushiriki nasi katika ibada hii. Kama mnavyojua, marehemu kipindi cha uhai wake alitumia hili kanisa kuja kwa misa na shughuli mbalimbali za kiimani. Tunawashukuru sana na tunawashukuru mlishiriki naye alipokuwa hai kumjenga kiimani, na tunakumbuka hata wiki 3-4 hivi kabla ya umauti wake alishiriki pamoja nasi hapa kwa mara ya mwisho, na alipokuwa hapa alishuhudia akasema kila mtu atakufa, na kweli Mungu amempenda zaidi. Lakini kwa wale ambao mnamfahamu marehemu hata kabla hajawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mlipata fursa ya kushiriki naye. Alikuwa anakuja kwenye kanisa hili hili la St. Peters, mlipata fursa ya kushiriki naye kiimani, na nakumbuka mara nyingi hata alipokuwa akichelewa alikuwa anakaa pale nje, na siku zote alipenda kukaa kule nyuma, hakuja huku siti za mbele. Hayo ndio maisha aliyokuwa nayo kabla hajawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tunaweza sisi kama familia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu marehemu alishuhudia imani yake kwa vitendo. Hilo lilikuwa dhahiri na aliishi, na hata katika kabla ya kifo chake aliongoza yeye mwenyewe sala. Aliongoza sala kwa waliokuwa nayo wale wauguzi na madaktari, aliongoza kwa sala, lakini aliongoza pia kwa nyimbo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa msaada wa kiimani aliopata kabla ya kifo chake, na kwa namna ya pekee tunamshukuru Kardinali Polycarp Pengo, tunakushukuru Baba Makubi ambao mlimpatia mpako wa mwisho, lakini pia tunamshukuru Mufti ambaye pia naye alishiriki kwa maombi. Mwisho tunawaomba ndugu waumini tuzidi kumwombea, tuiombee familia na tujiombee na sisi wenyewe. Bwana alitoa, Bwana ametoa.
Itakumbukwa kwamba kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na aliyekuwa makamu wa rais, sasa hivi ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan, ni kwamba Rais Dr. John Pombe Magufuli alifariki saa 12 jioni ya Machi 17, 2021, na mapema jana aliagwa Dar es Salaam na leo pia ataendelea kuagwa Dar es Salaam, lakini iko ratiba ya kuagwa katika maeneo mbalimbali ambayo imetajwa ikiwamo Dodoma, Mwanza, Zanzibar na mwishowe atazikwa Machi 26 kule Chato alikozaliwa. Na hivi ndivyo ambavyo wananchi walimwaga machozi wakimlilia hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli.
Tunaondoka kanisani. Umenisoma chache? Umenisoma. Sawa, nimemtanguliza wote kule na gari moja la sauti na kebo zote. Kwa hiyo mimi naondoka na Josias tutakuja na msafara. Wakishajua utaratibu kule tutawaambia.
Ameenda wapi hapo na
Sasa sikilizeni jamani, mnapochukua hizo picha, hasa wale watakaopanda gari la wazi, jitahidi sana kuchukua scenes za watu wanavyoonyesha masikitiko, sio muda wote kamera inakaa kwenye sanduku. Alafu sijaelewa, naona kama wataleta napata kweli picha ya kile kigari kule.
Tunakuwa mbele, hii imekuwa mbele hapo. Mwambie wakati ule hakuwa na watu. Hao wanakuwa mbele.
Tunaifuata, lakini tatizo hapa gari ya mama wasema lazima ikae hapa na ya watoto. Hakuna jinsi. Yeah, tuko vizuri. Sasa hivi kuna watu ilipotoka Ikulu kwa watu hamna wengi, lakini sasa hivi watu wengi.
Bwana nani? Hii stendi ishushe sasa hivi naona tuna kidogo tu. Ya usikunje basi. Kwa vile tuko wawili tutasaidiana sasa.
Inapatikana moja.
Je, wewe ni mmojawapo unaohitaji kiwanja kwa bei nafuu na makazi salama? Basi usiwaze tena. Kiumbo Real Estate tumeandaa mradi mkubwa wenye viwanja zaidi ya 600. Bei zetu ni nafuu sana, Tanzania shilingi 1,300,000 tu. Tena utalipa kwa awamu mbili tu. Au sasa unasubiria nini? Mradi wetu upo kilomita 3 tu kutoka barabara ya Kiuro Road. Mradi wetu upo Vikindu Vianzi, maarufu kiwanda cha plastiki. Bila kusahau huduma zote za kijamii zinapatikana. Maji tayari yapo ndani ya mradi wetu. Shule za serikali na za binafsi zipo karibu na mradi, bila kusahau hospitali za serikali na za binafsi zipo karibu na mradi wetu. Kubwa zaidi, umeme upo tayari ndani ya mradi. Barabara zinapitika masaa 24 bila kuteni tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri. Ukubwa wa viwanja vyetu ni square mita 208 sawa na futi 40 kwa 50. Wasiliana nasi kupitia nambari 0788 064545 au 0745 94 81 60. Wote mnakaribishwa Kiumbo Real Estate.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.